Jioni njema mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Pendo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia jioni ya leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameweka wazi kwamba gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliondolewa kutoka kwa nafasi yake kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana muda mfupi kabla ya mkutano wa waandishi wa habari kutangaza kujiuzulu kwake. Barasa alisema kuwa kiongozi huyo alikosa heshima na maneno yake ni hatari kwa usalama wa taifa, kwani ni maneno ya kuwagawanya Wakenya. Mwanahabari wetu Michael Sifuna ametuandalia taarifa hiyo.
To me, please.
Akizungumza na wajumbe wa kamati ya utendaji wa kaunti ya Kakamega mjini Kakamega, Gavana Barasa alisisitiza kwamba viongozi lazima wachukue tahadhari na wawe wa kuonyesha heshima, haswa wakati wanazungumza juu ya takwimu za kitaifa.
I also want to take this opportunity on behalf of the people of Kakamega to condemn the remarks of the former Vice Chair of COG, Governor Kahiga Mutahi. When the entire world is mourning the death of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, Governor Kahiga Mutahi was in a funeral in Kieni celebrating the death of Raila.
Gavana Barasa aliongeza kuwa baraza la magavana tayari limeshachukua msimamo juu ya suala hilo, akisisitiza kwamba maoni kama haya hayaonyeshi maadili ya umoja na heshima ambayo uongozi wa kaunti unapaswa kushikilia.
As a council, we had a meeting this morning and we've unanimously removed him as the vice chair. And those comments, we have made it very clear that they were personal comments. And all of us have dissociated ourselves from those unfortunate, reckless, and insensitive comments which has portrayed him as a tribalist. So we are very clear, and as we continue to mourn the death of the former Prime Minister, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our motivation should be to implement his vision. He was a defender of devolution, service to the wananchi. This is a guy who was always there for all the governors.
Nikiripotia Pendo TV kutoka mji mkuu wa kaunti ya Kakamega, langu jina ni Michael Sifuna.
Honorable MCAs, Top Joseph Sweta, and everyone. And before the citations are made, please, engineer, may I invite you here too?
Na mtazamaji, kwenye sekta ya afya ni kwamba ni afueni kwa akina mama wanaotafuta huduma za kujifungua katika hospitali ya umma ya Kitengela katika kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa chumba cha upasuaji, wakisema wametatizika kupata huduma hizo kwa muda mrefu kwa kuwa hospitali hiyo ilikuwa na chumba kimoja pekee, hali iliyowalazimu kuwapeleka wagonjwa wa dharura katika hospitali nyingine. Na kulingana na msimamizi wa hospitali hiyo, Daktari Veronica Abuta, takriban wamama 30 hujifungua kila siku na sasa uwepo wa chumba hicho utasaidia kufanikisha shughuli nzima. Huku waziri wa afya katika jimbo la Kajiado Alex Kiloua akidokeza kuwa ushirikiano kati ya serikali kuu na ya kaunti ndio umefanikisha shughuli hiyo, pamoja na kuweka vifaa vya kisasa na vya kutosha kama njia mojawapo ya kuboresha afya ya uzazi katika kaunti hiyo.
We serve Kajiado County, Machakos County, and Nairobi County. So this operating theater is really going to be a game changer for us in terms of managing our patients. The county has ensured that we have enough staff. So far we have Two gynecologists, we have medical officers, and there is even additional nurses.
Facility kama hii pia, kando na kupata equipment za theater, tumepata pia ultrasound kule Oloitoktok, tumepata CT scan ambayo tunajua inagharimu pesa mingi na ni hitaji kubwa katika sehemu hiyo ya huko Oloitoktok, na tutaendelea kupata equipment zingine kwa hospitali kama ile ya Mashu.
Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya afya ni kwamba Kenya imezindua mfumo wa kuimarisha sekta ya afya inayostahimili mabadiliko ya tabia nchi na kulinda jamii zilizopo hatarini. Na sasa mkakati wa kuzuia uchafuzi wa hewa unalenga kuimarisha utayarifu wa sekta ya afya, kukuza matumizi ya nishati safi na pia kupunguza utoaji wa hewa chafu. Kulingana na waziri wa afya Aden Duale, hatua hiyo imeimarisha uongozi wa Kenya pakubwa katika kuunganisha hatua ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na afya ya umma.
We have finalized two landmark frameworks, the Kenya Climate Change and Health Strategy 2024-2029 and the Kenya Household Air Pollution Prevention Strategy 2024-2029. Both of these strategies are designed to strengthen the climate resilient health system, to reduce emission and protect our most vulnerable communities.
We are witnessing growing health burdens. That's malaria spreading to new altitudes, outbreaks of cholera and dengue, respiratory illnesses worsened by pollution, and the erosion of food and water security due to floods and drought. The message is clear. The health of our people is inseparable from the health of our environment.
Na tukisonga mbele ni kwamba wito umetolewa kwa wakazi wa kaunti ya Makueni kuwa makini sana wanaponunua mashamba maeneo ya Konza na Malili. Hii ni kufuatia visa vya hivi majuzi ambapo baadhi ya wakazi wameuziwa mashamba yasiyo na hatimiliki halali. Naibu kamishna wa Mkaa Boxton Mayabi wakati wa hafla moja mjini Malili amesisitiza kuwa visa kama hivyo vinafaa kuripotiwa mapema ili hatua za haraka zichukuliwe, akisema kuwa visa hivi vimekithiri mno kiwango cha kutia wasiwasi na kusababisha kuongezeka kwa mgogoro wa ardhi.
Kabla ununue shamba, pitia ofisi ya lands ujue hiyo shamba iko ama sio sawa. Hata kuna wengine walijaribu kufence damu ya Uvevoni na tulihakikisha, hata tunasikia kuna mwingine anajaribu kwenda huko.
Ningeomba serikali iangalie kwa kina na iangalie maafisa wa serikali sana kwa lands na kule kwingine, wale wanaohusikana na mambo ya shamba waangalie mashamba sana sana ya public kama hii, hata ile ya private pia. Ni mbaya sana kwenda kupata mtu ako na title deed mbili, huyu ako nayo, mwingine ako nayo, na haijatufanyiwa verification kabla haijapeanwa.
Na wakazi wa Thololo wadi ya Magarini kaunti ya Kilifi wanaiomba serikali pamoja na wahisani kuingilia kati kuwasaidia. Hii ni kufuatia hali ya ukame ambayo imekithiri mno eneo hilo. Wakazi hao wakiongozwa na msimamizi wa kijiji hicho Janet Kazungu wamelalamikia ukosefu wa maji baada ya visima na mabwawa yote kukauka, huku wakilazimika kutembea zaidi ya kilomita 12 hadi kijiji jirani kutafuta maji, jambo wanalosema limeathiri sana wanafunzi na kuwasababisha wengi wao kuacha masomo. Na sasa wanaiomba serikali pamoja na wahisani kuchukua jukumu la dharura kuwasaidia kujenga mifereji ya maji.
Kilomita 12 njiani, kuko na manyoka, kuko na wavamizi, kuko na simba. Maji ya Kambicha tukipata kufanyiwa pipeline kutoka hapo Kambicha tukiletewa Dololo hapa shule, kwanza hapa shule tutashukuru zaidi.
Bado tuko nyuma sana. Kwa hivyo tunaomba kama pengine kuko na msaada wowote Utukumbuke pia kuhusu shule yetu na watoto wetu wanapata mazingira magumu sana. Mtoto anaweza vaa nguo wiki nzima pasipo na kuosha, yani unakaa yani yuko rafu tu.
Na zaidi sana kuwe na busa ambayo ina uwezo mkubwa ya kuweza kupiga maji yaweze kuwafikia kwa muda mfupi iwezekanavyo, ili watu wa Dololo nao wafurahi kama watu wengine wa jamhuri hii ya Kenya.
Na jamii ya walio wachache katika kaunti ya Migori imejitokeza kushirikisha umma kutokana na mswada wa kundi la walio wachache nchini uliopendekezwa kabla ya hoja hiyo kufika bungeni. Mswada huu unatarajiwa kuwapa usawa wahusika na hata kutoa nafasi ya nyadhifa mbalimbali katika ajira. Vilevile, mswada huu kulingana na viongozi hao utawapa nafasi katika serikali kuu na hata ya kaunti.
Have communities within here who do not have room for participation, and they have asked strongly that they are included in employment, in education, in all spheres that are written in Article 56, which is participation, representation, special opportunities for education, special opportunities for employment, access to health, access to water.
Article 44, Article 100, they all talk of affirmative action about the minorities and marginalized communities. But nobody, even no government, or national government or county government has implemented those things. So this is why this policy is coming at the right time, and so that it can address what is contained in the Constitution.
I believe we've had an opportunity today to really, really provide what we feel Migori should look like in as far as having all the ethnic communities in Migori factored in as one, benefiting from the national cake, from the county cake, all together as one.
Na mtazamaji, kama njia mojawapo ya kuboresha usalama barabarani na ufanisi wa shughuli, sasa miungano mbalimbali ya matatu nchini imehimizwa kuwapa mafunzo madereva pamoja na makanga wao. Licha ya hayo, baadhi ya wanachama wametoa wito wa kufanywa marekebisho kwa sheria za bima ili kuwalinda wamiliki wa magari hayo. Na wakati wa mafunzo kwa madereva, maafisa kutoka mamlaka ya kitaifa ya usalama barabarani NTSA, polisi wa trafiki na serikali ya kaunti ya Nairobi waliitaja sababu ya kuongezeka kwa ajali nchini kuwa ni kutokana na madereva kuendesha magari wakiwa walevi, ukosefu wa nidhamu miongoni mwa watumiaji wa barabara na mwendo wa kasi.
Itatoka. So miti inatoa oxygen, na hiyo oxygen ambayo ni waste, one team, team moja ni ile uniform.
Usikuje pale kwangu useme nilinunuliwa, tulikuwa mahali tukakunywa pombe nikapatikana nikiwa mlevi. That one we do not negotiate. Juu nani alikuweka kwa mdomo hiyo pombe? Si ni wewe peke yako. So we will get you off the road for a period of 90 days. Miezi 3 tu, si mingi. Ni 3 months utakuwa wewe hauko kazi, na we will suspend it in a manner that you will not get that opportunity even in another company or circle.
Maybe out of many government policies that exist, there should be a policy that indicates the insurance, who is the underwriter is one who should be followed. It's for that reason that we spend money to put these insurance covers. Why should I again be followed?
Na mtazamaji, mbunge wa Chesumei Paul Kibichiy ameiomba tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kuongeza juhudi za kuhamasisha umma kujitokeza kujisajili kama wapiga kura. Hii ni baada ya takwimu kuonyesha kuwa ni watu 10 pekee waliojisajili eneo bunge la Emgwen kufikia wiki iliyopita. Kibichiy sasa ametoa wito kwa tume hiyo kuanzisha mikakati mipya ya uhamasisho kupitia kampeni za kijamii na mitandao ili kuhakikisha idadi ya wanaojisajili inaongezeka kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
IEBC wenyewe wanatangaza kwamba tunasajili watu wapige kura, ili hali wenyewe hawajatengeneza kitu kama roadshow ambaye wanatembea na lori na speakers ya kuhamasisha wananchi kwamba tumefungua kampeni ya kupiga kura, mjitokeze mahali fulani na fulani.
Kwa watu ambayo wamefika umri ya kuandikisha na wale wote ambayo hawajapata kura, kwa sababu hivi karibuni muda imeenda na report ifike kwa wananchi wote.
We are calling upon Kenyans, we are calling upon the IEBC to actually put in mechanisms that are going to be able to make people register. We have seen a very low turnout, and that is not acceptable, that is not good.
Na kama njia mojawapo ya kuwapa motisha wafanyabiashara nchini, sasa sekta ya biashara na viwanda nchini KNCCI imeanzisha mchakato wa kuwatunuku vijana wa chini ya umri wa miaka 40 wanaofanya biashara katika sekta mbalimbali za biashara na pia kuwatambua vijana na kuboresha ubunifu utakaoimarisha sekta hiyo, huku wakitajwa kuwa nguvu mpya ya kuimarisha uchumi wa kitaifa kupitia uwekezaji. KNCCI imeshirikiana na Talitrack Africa kufanikisha mchakato huo.
The impact that they're making across, especially the grassroots environments where they're picking up young people who are doing amazing things under 40. But then for them, they're going against that pattern, that they're picking people who are doing amazing things under the age of 40.
We are fostering the intergeneration understanding and collaboration between the leaders and the new way. We are also providing a recognition that can be based on merit, that for you to be recognized, you don't have to be popular and also not by bias.
At the KNCCI Nairobi chapter,
Karibu michezoni. Chuo cha kitaifa cha kiufundi cha Kisiwa, kaunti ya Bungoma, kilitawala mashindano ya kanda ya magharibi na kujikatia tiketi ya kuwakilisha eneo la magharibi katika mashindano ya kitaifa yatakayofanyika Mombasa. Kisiwa walitamba katika handiboli ya kinadada baada ya kuwacharaza Matili mabao 25-13 kwenye fainali iliyochezwa Butere katika kaunti ya Kakamega. Na kwa upande wa handiboli ya wanaume ni kwamba mabingwa mara tatu Kisiwa waling'aa kwa kushinda Matili mabao 27-25. Wakati huo huo, Kisiwa ilishinda Dr. Wako seti 3-0 katika voliboli ya akina dada.
Tumejikaza, like tumefight our best mpaka tukawin, na tukienda nationals pia we are going to give our best.
Kukua kwa washindi ambao wanaenda nationals kule Mombasa. Tunatarajia mambo mazuri tukifika kule. Tukifika Mombasa tunatarajia ushindi, tunaenda ku train hard so that we go meet other teams zenye zime qualify kufika huko.
I think I'm happy because my girls and my boys have played and they played well. Kisiwa, we're happy because we are a powerhouse in Western region and we are home of talents and we shall continue developing talents. That is our purpose.
Kitui FC Dynamo ilitoa kombe la siku ya mashujaa ya mwaka 2025 kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AFC Leopards Youth kwenye uwanja wa Ithookwe katika kaunti ya Kitui. Enoch Ouma ndiye alifunga bao hilo kupitia mkwaju wa penalti katika dakika ya 5 ya mchuano huo. Baada ya ushindi huo, Kitui FC Dynamo walipata kitita cha shilingi 500,000 huku AFC Leopards Youth ikipokea 300,000. Wakati huo huo, timu ya volleyball ya wasiojiweza ya Makueni iliwacharaza wanakitui seti 3-0 katika ukumbi huo. Mechi hizo ziliandaliwa kwa wizara ya michezo ikiwa ni sehemu mojawapo ya maadhimisho ya sikukuu ya mashujaa ya mwaka 2025.
Is not easy, but congrats to my player, kudos. Champions are not made from comfort.
Tunashukuru kwa sababu waorganizers wa serikali kuu Wamekuwa wakidhibiti na wakitupatia nafasi kama City Volleyball sana sana kusensitize, kuonyesha mchezo na zaidi ya yote kuonyesha kwamba mlemavu ako na talanta na akipewa nafasi anaweza jimudu.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo natamatisha taarifa tulizokuandalia usiku wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane kesho kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Usiku mwema.